La Harmonize kumvalisha cheni Alikiba.
No, unajua
Na watu naomba nikwambie kuhusiana na comment ambazo comment yeye anasema wewe upepo sijui na nini mambo ya
watu wanaogopa kuchota nyota upepo. Hapana, Alikiba hana mambo ya macheni cheni by nature. Yaani hana mambo ya macheni cheni. Kwa hiyo hana tamaduni zile. Kwa hiyo tukisema tuseme eti Alikiba amekwepa sijui nini, Alikiba alichokikwepa ye hana, sio tamaduni zake mambo ya cheni cheni.
Lakini Mwijaku, kuna mkutano ulifanyika mkoani wa CCM.
Ndio.
Harmonize alionekana kama kutaka kumshika mkono Alikiba. Alikiba pia akaweka mkono wake mfukoni.
Niliwashikisha, ilikuwa Dodoma, niliwashikisha na walisalimiana walihagi, labda hujafuatilia kwa undani. Alikiba hanaga mambo ya imani ya kusema unachota nyota kama Mwambino. Alikiba hanaga utamaduni. Yaani Alikiba anaamini kwenye kipaji. Kwa hiyo pale ni nimwambia Harmonize, tamaduni ya Harmonize ya Alikiba sio kuvaa cheni. Sio tamaduni zake. Amelelewa kimaadili, mtoto wa Kiislamu. Marehemu babake alimlea kwenye misingi na tamaduni za Kiislamu. Ndio maana hata Alikiba akiimba huwezi kuona anambembesa mwanamke stejini. Anapenda space, aimbe kwa sababu wewe umeona wapi Alikiba anakumbatia? Haiwezekani hata siku moja.
Mausama ile.
Hapana, ndio maana umeona alishia kwenye ukurasa wake. Yeye uliona alishia kwenye ukurasa wake.
Lakini alimshika.
Alishia kwenye ukurasa yake swali. Kwa ndugu zangu waandishi, Mungu awape maisha marefu.
Mwijaku, kwa kumalizia, ulikuwa kwenye harusi ya Hamisa, lakini kuna jambo ambalo sasa hivi lina trend ambalo lilitokea kwenye harusi ya Hamisa.
Jambo gani?
Inasemekana kwamba Nai na Pacome kama penzi lao ndio lilianzia hapo.
Sasa si nataka wewe umeshasema watu wa ndoa. Wewe Nai na Pacome, unamjua Nai tabia zake? Kuna mtu asijua Nai tabia zake? Kwa hiyo wewe Nai kusikia yupo na Pacome unashangaa, au Gigi unasikia yupo na Pacome unashangaa.
au sio ndo tabia za Pacome.
Hapana, msimchafue Pacome. Pacome ni brand, kijana amekuja kutafuta maisha, kucheza mpira. Na nimuonye Pacome, aache uasherati. Pacome, zingatia kilichokuleta. Hawa watoto watakutoa kwenye mchezo.
Lakini Mwijaku, inasemekana mtoto wa mwisho wa Karim Simba ni amezaa na Pacome.
Watamtoa kwenye mchezo. Sasa watu waambie wenyewe au tupime DNA. Msimchafue Pacome mkamtoa kwenye mchezo. Yupo kwenye fomu sasa hivi ya kusakata kabumbu. Tusimtoe kwenye fomu.
Lakini inaonekana ma celebrity wa kike wa Tanzania sasa hivi inaonekana kama wanapenda sana kutoka na wachezaji.
Wanapenda wacheza mpira kwa sababu wana mazoezi. Ndio maana naambia vijana tufanyeni mazoezi. Mastaa wote wanatukimbia. Mimi mwenyewe sasa hivi nataka nikate tumbo.
Lakini
Mastaa fanyeni mazoezi. Watu wa kike wanataka speed, mwendo mrefu. Nyinyi mmeng'ang'ania tu kila siku. Mike mimi nataka, hapana, wanataka mwendo.
sio maokoto.
Hapana, wachezaji wana mwendo, pumzi.
Maokoto.
Hapana, makota hela wasitoe wapi? Hela anazo.
Gigi jana akasema sababu ya kuwa na Pacome alikuwa anampa hela nyingi sana.
Sio hela bwana, ni maneno tunasema, ni pumzi. Waseme wa kweli. Nyinyi vijana si tulobaki huku tunapaka sana bleach na wanja.
Mwijaku, kuna la mwisho hapa. Wakati kwenye tuzo kuna clip ilisambaa mitandaoni ikimuonyesha Harmonize akienda kumkumbatia Diamond Platnumz.
Wamesalimiana.
Walisalimiana pale na nini, comment zikawa nyingi kwamba oh, Harmonize shobo kwa bosi wao sijui.
Sio shobo, Mwambino ndo kaita shobo. Yaani ukisema Harmonize, Mwambino ndo kaita shobo.
Unaona yeye ndo aleta shobo.
Kamuona Harmonize kastaki hivi kaganda.
Kwa hiyo Diamond ndio kamshobokea Harmonize.
Akabidi kamshobokea kwa sababu wewe, mimi naongea na wewe. Sina mpango na wewe. Ukija sitaki kugeuka hivi. Ushanipata? Wewe unaongea na watu wako, si upo na kina Ricardo. Endelea stori zenu. Mimi napita hapo naleta shobo. Kwa hiyo nikawa nangoja nimuokoe huyu asije kuaibika, kuna makamera mengi. Kambakolo mwenyewe ndio maana una Harmonize kuna muda akamtoa hivi. Akajirudisha mwenyewe Mwambino shobo.
Utakuja kumbuka ujue bwana.
Wahau, how.
Utakuja kumbuka.
Harmonize asubuhi alirekodi magari ya Diamond na akaandika kwamba natamani kukutana na wewe leo ili uweze kunifundisha mambo ya showbiz.
Yes, Mark mambo ya shobo amekatiza tu. Mambo ya shobo amekatiza. Wewe unamjua Harmonize, wewe unamjua Harmonize. Ni kichwa, akili mbili ziko mbele. Anataka kujua mambo ya shobo. Unafanyaje shobo?
Watu wanasema oh, Harmonize upepo wake huko kwa Diamond.
Hapana, hapana, hapana.
Yaani bila yeye mambo vitu gani?
Kwanza taarifa mnazo, magari yamezama. Mawimbi mazito ya Nungwi, kina kirefu cha Nungwi, magari yazama. Mwendo wa Toyota sasa.
Utakuja kumbuka Mwijaku.
Au
Nakwambia.
tunasali na kuomba.
Abi na Harmonize, kama Abi alimkataa Harmonize hivi ilikuwaje?
Pale wanawake nao wanawake nao kama pale anamlia akagoma hivi.
Mpaka mbembeleza sana baadaye ndio haja kukubali.
Sikanuna.
Kama wewe.
Kisa
Kwa nini amekuja peke yake? Unajua wanawake wanavodeka. Yule abi mimi nakwambia, mimi nimwambia watoto wa 2000 hao kazi unayo. Kanuna.
Sio kwamba ule ulikuwa ni plani, mpango wa ule wimbo tu.
Amna ana
Anamtafunaje?
sasa hujui. Nenda katafune mahindi ya kukoka.
Mbona inasemekana kama ilikuwa anatumika tu na Harmonize, ni kweli labda alikuwa anamtaka, lakini wao wanataka kumtumia tu kwa ajili ya kutoboa.
Yaani wewe unaamini hivyo?
Ndio inasemekana.
Wewe unaamini haya, huo wimbo katoka umefika Mburahati.
Harmonize anafahamika kwa wa Abby Chams.
Anafahamika, wazazi wanamfahamu. Wewe mama yake Abichapo muone hadi anasupport.
Kajiweka pale. Ndugu yangu, mimi niwashukuru sana waandishi. Yoyo.
Uje.
Tupo na DC, kama unavyojua DC bana, siku nyingi shughuli huwa hazimwishii. Leo ana shughuli yake, lakini pia tunaona ana ndugu zake hapa, atatuambia hao ni wakina nani na kitu gani ambacho pia kimetufanya tuweze kufika hapa Kigamboni.
Kwanza nimewaita Kigamboni niwapongeze waandishi wa habari, huwa nikiwaita kwenye jambo jema. Leo niko na watu wa Ahlal Bait, watu wa nyumbani kwangu. Manake hii ni familia yangu. Kushoto kwangu ni mke wangu, mwisho kabisa kushoto wangu mtoto wangu, mtoto wangu. Of course mke wa kakangu. Manake mke wa kakangu ni mke wangu. Ah, mimi nikipita nikifanya wapi nimewapa lada hao. Kwa hiyo nimewaita hapa kwa nini? Kwa sababu nimekuwa nikimpigia kelele kila siku kuhusu Kigamboni. Nilikuwa nikienda na muelezea mazuri ya Kigamboni, Kigamboni ilivyokuwa. Yeye ni muuzaji na msambazaji wa bidhaa mbalimbali kama makapeti, mazulia, maduveti, deko, meza za sebleni za nini, mashuka, kila aina ya udambudambu ambao deko ndani ya nyumba Zuu amekuwa akizisambaza pale Kariakoo.
Yes.
Yes, Zuu pale Kariakoo. Lakini nikamwambia bwana, nataka ujipanue Kigamboni. Kigamboni imekuwa. Jana nilikuwa naongea na Mheshimiwa DC Halima Bulembo, anasema Kigamboni sasa hivi tunataka tujitegemee. Kuna baadhi ya huduma hatupasi kuvuka kwenda sisi kwenda Kariakoo au wapi, tunataka zipatikane huku huku. Na kama vile umemsikia RC Chalamila anasema jiji la Dar es Salaam sasa hivi huduma ni 24/7, maana yake masaa 24 mpaka usiku. Kwa hiyo akanisikiliza, leo tunafungua Fai Home Decoration. Fai Home Decoration, na ni jina la mtoto wetu. Huyu ndo atakuwa mmiliki wa hili duka na hapa ndo atakuwa anapatikana siku zote. Hapa ni mabingwa wa kuuza makapeti, mashuka, maduveti, lakini utakutana na meza za TV, utakutana na mapazia, utakutana na decoration zile kuwekea maua, mito midogo, kila aina ya decoration ndani ya nyumba zitakuwa zinapatikana hapa. Mimi kwa sababu ni mkazi wa Kigamboni na mimi ndio nimeifanya Kigamboni kuwa namba moja, nikasema siwezi kulizindua hii mall kimya kimya. Ndio maana nikasema niwaite ndugu zanguni, kwa sababu najua vijana wengi, kuna watu wanaishi kwenye vyumba, unaweza kaingia chumba yaani mtu anaweza kupata shida dunia ni hapa hapa, chumba kama jahannam. Yaani chumba anashindwa kuweka kapeti. Mtu anashindwa kulea shuka kubadilisha, anashuka mwezi wa 6 huu. Ana duveti miezi 9 inaenda, hajawahi kulibadili. Sasa nikasema ujio wako. Na hii sasa, hii ni call to action, watu Mburahati, watu wa Mwenge, watu wa Kibamba, watu wa Kiluvya, watu wa Kigamboni huku. Hapa hadi delivering tunafanya. Tuna utaratibu wa kubidhaa kukufikia ulipo. Kwa hiyo usiseme bwana mimi mpaka niende kwa Fai Home Decoration, hapana. Na hapa tutamsikia Fai anasemaje na tutamsikia mkurugenzi tajiri namba 1, mama mwenye hela zake, mtu wa maana kabisa. Mungu akupe maisha marefu mke wangu. Mungu akuepushe na husda, chuki na uchawi.
Amin. Amin.
Ukisikia Zuzu Home Decoration ndio huyu hapa.
Amin. Home decoration.
Semeni Zuzu. Ukienda Kariakoo pale utakutana na duka kubwa Zuzu Home Decoration. Nataka aongee kabla sijaanza kufanya nini tour ya hili duka kabisa. Karibu mama.
Asante.
Afu kisha tutamkaribisha na mmiliki ambaye tayari amerithi.
Habari zenu jamani.
Salama salama.
Asalamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jamani, sie hapa tumekuja Kigamboni, tumewafikia watu wa Kigamboni kwa sababu tumesikia malalamiko yenu sana watu wa Kigamboni kwamba mkiwa mnakuja Kariakoo hampati sehemu ya parking, hampati mwingiliano, unakuwa ni shida. Sasa tukasema ngoja tuwafikie huko mliko, na bei zetu ni tumeingia hapa kwa bei ya ofa kubwa, 50% off.
Mungu wangu.
Yani ndio mnaingia hapa mnachukua kitu, kila kitu kipo. Tuna mashuka, tuna mapazia, tuna maduveti, tuna maua, tuna mazulia. Kwa hiyo na kila kitu kipo kwenye ofa. Na tuna frame ya, tuna bed cover, tuna sofa cover.
Hizi hapo za urembo rembo.
Kwa hiyo tuna kila kitu ambazo watu wote wa Kigamboni mnaweza mkajipatia hapa kwa urahisi kabisa na kwa bei nzuri ya ofa ambayo kama mnaipata vile Kariakoo Zuzu Home Decoration, sasa tumewaletea hapa Kigamboni.
Fai Home Decoration.
Fai Home Decoration tuko hapa Kigamboni kwa ajili yenu, tumewasogelea. Kwa hiyo wote wote mkaribie kwenye hizi sikukuu, tuna ofa kubwa. Labda nianze kuwaelezea kidogo kwa hizi ofa zetu.
Kwanza mwambie Kigamboni sehemu gani, sehemu gani?
Kigamboni tuko hapa Vijibweni kwenye kona ya roundabout kama unaenda Kibada, kwenye mall inaitwa Palm Mall. Hapa tuko Kisiwani.
Kwa malizia kwa matajiri.
Karibuni sana watu wa Kigamboni, kwa matajiri kweli, kwa mabosi wenyewe ya kama shemeji yangu hivi tajiri anayekaa Kigamboni.
Kigamboni ni huwezi kukuta maskini anakaa Kigamboni. Kabisa, nikiingia nalipa, nikirudi nalipa. Kabisa. Bilioni 1.3 gorofa ghali toka tumepata huru hajawahi kuumbwa. Waambie kuhusu tunaposema duveti 50% off lilikuwa linauzwa bei gani na sasa hivi linauzwa bei gani?
Yes. 50% ilikuwa linauzwa 120,000, ambalo ni duveti, shuka na foronya 4 na ni 8 kwa 9. Kwa sasa hivi unaipata kwa 60,000.
Imagine.
Ni shuka, duveti, foronya 4 na ni cotton 100% ambayo ni hii hapa pure.
Pure. Pure. Hizi hapo zote hizo ndipo.
Kwa hiyo mpaka baada ya Ramadhani tunakatisha, tunarudisha bei yake.
Na hiyo ofa inaenda mpaka lini?
Yeah.
Waambie kuhusu zulia. Kuna watu wana mazulia.
Zulia tulikuwa na bei ya 350,000. Kwa sasa hivi zulia ya sentimita 200 kwa 300 tuna bei ya 200,000. Unajipatia, ambayo ni sentimita mia, yani mita 2 kwa 3, ambayo ulikuwa ukinunua ya kwa 350,000, sasa hivi unapata kwa 200,000, ambazo ni zile pale.
Tazameni ofa hiyo mtapata wapi ndugu zangu?
Na hiyo ofa iko ndani ya delivery kwamba mtu akiagiza labda mzigo wake, labda mtu aliyeko Mwenge akiagiza mzigo analipia yeye delivery au
Delivery analipia yeye kwa sababu niko kwenye ofa ya mwisho, yani ya
Ila with reasonable price. Reasonable price. Yaani huwezi kuambia sijui 18,000, 40,000,
hapana. Yani tunaongea na delivery inakuwa ni kawaida kabisa ambayo inakufikisha, na sisi tunaongea na delivery anakufikisha huko uliko.
Kabisa.
Yeah.
Umesikia? Fai, unasemaje? Wewe ndio utakuwa unapatikana hapa dukani muda wote.
Yeah.
Una neno gani la kuambia hasa wateja wako?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Itikie salam.
Mimi ndo nitakuwa hapa kwenye hii Fai Home Decor.
Ndio.
Kila mtu akikuja mimi ndo atanikuta.
Ndio.
Na mara ya kwanza nilikuwa nafanya kazi ya maabaya, nikabadilisha jina.
Ndio.
Jina langu la kwanza la Instagram lilikuwa Kenan Collection.
Kenan Collection.
Nikabadilisha, sasa hivi ni Fai Home Decor. Niko hapa Kigamboni Kisiwani katika Palm Mall.
Ndio. Kabisa.
Karibuni wote, tuko na 50% off. Welcome all.
Sawa, labda
My video anataka kuuliza. Sogea kwa video akuulize.
ili japo natamani nijibu mama, hata Fai awepo pia anaweza akalijibia.
Ah, hutaki Fai? Sawa, sawa.
Nimesikia branding tatu tofauti.
Ndio.
Natamani nijue imetransform vipi. Hii amesema alikuwa anafanya maabaya peke yake, lakini sasa hivi ameona ongeza na kitu.
Ya, alikuwa akifanya maabaya peke yake. Kwa sasa hivi nimefungua hii duka ambaye yeye ndio atakuwa msimamizi hapa, ambaye anaitwa Fai Home Decoration, ambaye tuna branch zingine ziko Kariakoo, tuna branch 3, na tuna branch nyingine ikiwa Mwanza inaitwa Zuzu Home Decoration, tuna branch nyingine iko Sikukuu na Agrey ikiwa inaitwa Zuzu Home Decoration, na tuna branch nyingine ikiwa Swahili na Mchikichi ni Zuzu Home Decoration.
Sasa mimi natamani nifahamu hapo hapo, kwa nini yale mengine yanaitwa Zuzu na kwa nini umechagua hili? Kwa sababu anasimamia Fei, basi ndio liitwe jina lake.
Yeah.
Ina maana kwamba ni urithi wake moja kwa moja, kwamba Fei
Ndio
Unauliza tena?
ni la kwake, ni mali yake, wewe hauhusiani nayo ama vipi?
Kabisa.
hapana, yani yeye ni msimamizi, alafu na yeye ndio nimempa ili jina lake kwa kuwa yeye atakuwa huku akue
Mama mpe huyo. Akue sasa.
Lakini mali na kila kitu ni ya Zuzu.
mali na kila
Siri yetu vingine sio kila kitu ujue. Kama tukimpa ni kujiongeza, wewe unataka kujiongeza line hiyo.
Natamani ili tusije tukamchanganya mteja
mteja? Yes.
mali ni ya Zuzu Home Decoration.
anapoenda
Haya ni matawi sasa.
Haya ni matawi, lakini kila sehemu unaweza ukaweka jina na tini yake na ikawa inajitegemea. Umenielewa?
Na kuhusu Mwijaku, leo anatutambulishia kwenu, mko naye vipi?
Mimi
Kuna ni influencer, ni family friend kama hivyo alivyosema shemeji mara
Hapana, yani huyu ni mtu wa ndani kabisa ambaye ni mdogo wake kabisa na mume wangu.
nimeoa.
oh.
Yeah.
Mimi nimeoa hapa shehe. Nina heshima.
Okay. So ni wanafanya kama biashara ya kifamilia.
Fikiri hii ni familia.
Ndio.
Okay.
Na ndio maana wewe nilivyokupigia simu nikwambia hapa ni home, nyumbani huokoti. Si unakumbuka nilikwambia? Nikasema fanya undugu huokoti, maana hii ni ya familia. Jamani, mimi niwaombe ni waandishi wa habari, lakini niwaombe wakazi wa Kigamboni, wakazi wa Dar es Salaam.
Yes. Waonyeshe vitu.
Watu wengi wamekuwa wakilizwa sana kuhusu decorations za ndani, video. Tuongee tu wa kweli. Kuna watu wanaingia kwenye nyumba zao, huwezi hata kufanya self, hata kujisnap huwezi. Kwa nini usijisnap ndani ya nyumba yako? Sasa Zuzu yupo Kariakoo, lakini Fai yuko hapa Kigamboni.
Yes.
Fai Home Decoration yuko hapa, Zuzu yupo Kariakoo. Sisi tunataka kubadilisha mtu ukae nyumbani kwako, upige picha, ujirikodi snap, uenjoy, ualike watu. Kuna watu wanakaa, mimi Roja hajawahi kunialika kwake hata siku moja. Huyu hapa, huyu ni mwandishi wa habari, hajawahi kunialika kwake hata siku moja. Video nilienda mara kwanza kabla hajahama Ubungo, lakini toka alipohamia kwingine sijakwenda.
Kwa nini haoni aliki? Ni kwa sababu hali ya muonekano.
Hawana zulia. Sasa zulia zipo hapa.
Video anakaa Mburahati.
Najua anakaa Mburahati sasa hivi. Na hiyo yote inatokana kwa sababu vijana tumekuwa wavivu kununua mashuka. Mtu anashuka moja miezi 6. Yuko rafiki yangu mmoja, naomba kwa heshima na taadhima tumchukulie hapa, ni Mapua.
Ndio.
Yeye ana familia lakini ana mashuka 4.
Ndio.
Sasa mashuka 4 kwa joto la Dar es Salaam haya, unajua hali yake. Kwa hiyo nitamchukulia, namchukulia leo, namchukulia hapa.
Bala inabidi achukuliwe na mengine.
Mwijaku, haumchukulii rafiki yako HARMONIZE zawadi labda kwa show nzuri aliyoifanya Trace Zanzibar?
Ndio. Tracy HARMONIZE ameua sana. HARMONIZE itabidi una rangi ya tembo hapa, ya picha ya tembo duvet. Tutatafuta, najua kama alipo hapa tutakupule.
Ipo, itapatikana.
Nitamchukulia ya tembo 4. Kwa sababu muona hadi Mwambino anatingisha kichwa. Hii ndio raha ya Fei Home Decoration. Kila mtu nampa zawadi.
Sawa, mwezi wa Ramadhani 50%.
Naam.
Wewe ni Muislamu mzuri kabisa. Unajua ni mwezi ambao pia unatoaga, umeshanialikaga kwenye vituo mbalimbali, unaenda unatoa kwa yatima. Wewe na familia yako hii vipi kwenye mwezi huu wa Ramadhani, una lolote na ulikuwa unawasa nini Waislamu na watu wote ulimwenguni kuhusiana na huu mwezi?
Inshallah biidhnillah, kwa sababu kula al-amalu binnia, kila kitu kinafanya kwa nia. Na sisi kwa sababu ni Waislamu na tunajua ndani ya mwezi wa kuchuma ni mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao umeshuka Qur'an tukufu. Naamini wema wote utakaotenda ndani ya mwezi huu unalipwa maradufu, manake mara zaidi ya vile ambao ungefanya nje ya mwezi wa Ramadhani. Sisi kama Fei Home Decoration, hilo lipo ndani ya mipango yetu. Inshallah ndani ya mwezi wa Ramadhani tutawapa utaratibu waandishi wa habari wapi tunakwenda kufuturu na wale wahitaji. Sisi hatutafuturisha watu ambao wana uwezo, tutafuturu na wale watu ambao hawana uwezo wa kununua futari. Na hii naomba nitoe angalizo mapema, watu maarufu, wanasiasa, kwa sababu tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi, wanasiasa msianze kufuturisha watu ambao wanajiweza. Wasanii msifuturishe watu wanaojiweza. Sisi Fei Home Decoration tutafuturu na vijana ambao wana uhitaji wa kufuturu, kwa sababu bidhaa zetu, na tutakaa kwenye makapeti ambao yanauzwa na sisi, na tutawapa zawadi ya mazulia tunauza sisi. Umeshanipata eh? Lakini watajifunika mashuka ambayo tunauza sisi. Inshallah biidhnillah. Video kaa karibu na kurasa wangu, endelea kunifuatilia, nitakupa sana location. Nipo na familia yangu, lazima tutafutisha biidhnillah, tuseme inshallah.
Kabla hujamaliza, natamani nisikie neno lako kwenye kuasa huu mwezi huu mtukufu tu, namna watu wengi wanabadilika ndani ya huu mwezi mmoja.
Waendelee moja kwa moja maana kwanza nataka niwakumbushe watu ambao wanaishi na vimada. Jamani, na nimesikia kuna rafiki yangu mmoja leo asubuhi anambia, bwana shemeji yako namrudisha kwao kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani. Alafu baada ya mwezi wa Ramadhani anarudi. Maana unatwanga maji kwenye kinu. Dhambi ziko pale pale. Niwaambie, kama unaona unashindwa kuishi mwenyewe, oa. Na ukioa usioe iftari. Tupunguze utani, tupunguze maasi, tupunguze maneno yasiyompendeza Mungu. Vuta nyiradi sana. Kuna ule utani unasikia bwana mimi namtania tu rafiki yangu. Ndani ya mwezi wa Ramadhani hakuna matani. Wewe ukamkuta mwenzio ukamuita shoga. Ukamtania, huo ni utani tu. Ni yale maneno si mazuri ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo ni waase ndugu zangu, ndani ya mwezi wa Ramadhani tubadilike completely. Kuna mambo tuyaache. Wanaume tuache, wanawake tuache baadhi ya nguo za kuvaa za kuwatamanisha. Tena hapa naomba nimuase Fedha Kesi. Fedha Kesi ni msichana ambaye maarufu amekuwa akivaa nguo za ajabu. Tunamuomba atustiri ndani ya mwezi wa Ramadhani huu. Ameona mwenzake Hamisa yupo ndani ya ndoa. Kwa mara ya kwanza Hamisa anaingia ndani ya ndoa akiwa ndani, anaingia ndani ya saumu akiwa ndani ya ndoa. Maana yake sasa yuko huru hata kukutana na mwenzie jioni baada ya iftari. Umeona rayo? Mpeni hongera Hamisa, anakwenda kupika iftari ya Azizi na atawaalika waandishi kuja kufuturu siku moja, kama sisi Fei Home Decoration tutakavyoalika, na pale kwa Hamisa mtaalikwa siku moja. Na uniendelee zawadi ya Hamisa, ya zawadi.
Usikonde kabisa.
Umeshanipata, usiniangushe yule
Yaani huwezi kuanguka. Hapo unanyanyuka tu.
Sio kwamba ndo umnunulie sasa zawadi.
Mimi sasa nanunuaje nyumbani?
No, si unabidi umchangie, unaua ofisi Mwijaku.
Yeye inapeleka ai wewe wasia tu. Wewe unamjua Zuu? Wewe.
Mwijaku kila siku unachukua zawadi.
Nyinyi mnamjua Fei Home Decoration.
Umechukua pikipiki siku ile zawadi, kuna kwenye unaua ofisi Mwijaku.
Sasa ndio maisha. Hayo ndio mambo ya mjini ndugu yangu. Mjini ningeweza sasa. Naomba niwatembeze muone bidhaa zetu zilivyo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.